Magamba, msitu wenye maajabu lukuki. Unapozungumzia mambo yanayohusu vivutio vya utalii nchini, wengi hufikiria haraka kuhusu mbuga za wanyama zilizo katika maeneo mbalimbali na mlima Kilimanjaro, kutokana na ukweli kwamba miaka nenda rudi sehemu hizo zimekuwa zikipigwa upatu ili kuvutia watalii hasa kutoka nje. Ni sehemu zenye vivutio ambavyo kila binadamu mwenye akili timamu angependa kuviona na kuweka historia katika maisha yake. Hata hivyo, Tanzania bado ni nchi kubwa yenye vivutio vingi na ina sehemu kubwa ya maajabu ambayo bado hajatangazwa na kujulikana kwa wengi. Miongoni mwa maeneo hayo yenye maajabu mengi ni hifadhi ya msitu wa Magamba uliopo wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga, mji ambao mahali ulipo ni kivutio tosha. Lushoto ipo milimani, inamchukua mtu mwendo wa takribani kilomita 32 akipanda mlima hadi kufika mjini hapo. Msitu wa Magamba wenye ukubwa wa hekari zaidi ya 9283.9 upo chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, ambao wapo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Una misitu yenye miti asili na ile ya kupandwa ya aina mbalimbali ambayo ukiwa ndani yake ina mandhari ya kuvutia. Kukiwa na baridi kali ndani ya msitu huo, kipo kijiji kilichojengwa kwa mbao za miti asili ambacho simulizi zinasema kiliasisiwa na raia mmoja wa kigeni aliyejulikana kama Klewal, raia wa India mwenye asili ya Singasinga. Singasinga huyo alifika katikati ya msitu huo kabla ya uhuru, licha ya kujenga nyumba nyingi ambazo bado ziko katika hali nzuri hadi sasa. Pia alijenga kiwanda cha kupasua mbao za asili ambacho machuma yake bado yapo baada ya serikali kuzuia uvunaji wa misitu ya asili ili kuhifadhi mazingira. Pembeni ya kiwanda hicho lipo bwawa lenye maji meusi na ambalo halitumiki kwa shughuli zozote za kiuchumi. Inadaiwa kuwa miaka mingi iliyopita mtu mmoja ambaye alijaribu kuingia katika bwawa hilo alizama na maiti yake haikuweza kupatikana hadi leo. Katika kijiji hicho cha mbao, licha ya baridi kali, inadaiwa kuwa ndani ya vyumba vya nyumba hizo za mbao kuna joto kutokana na kuwa mbao ambazo ziliwekwa ndani ya nyumba hizo ni zile za joto. Hata hivyo, funguo za nyumba zote zinamilikiwa na familia Singasinga huyo ambayo bado ipo nchini. Eneo hili kama lingeweza kufanyiwa usafi kidogo, lingeweza kuwa sahihi kwa matumizi ya ukumbusho na wengi wangevutiwa. Maajabu mengine unayopata kwenye msitu huo ni kiwanda cha zamani ambacho pia hakifanyi kazi za kupasua na kusafirisha magogo ya miti ambacho kilijengwa mwanzoni mwa miaka ya uhuru. Kiwanda hicho kilicho juu mlimani katika eneo linalojulikana kama Sungwi kilitengeneza mtambo maalum wa kusafirisha magogo angani hadi katika kijiji cha Mkambalo na Mombo. Katika eneo hilo, ukiwa katika mtambo huu wa kusafirisha magogo, vijiji vilivyo kando ya barabara ya Arusha Moshi vinaonekana kwa mandhari ya kuvutia. Hata hivyo, ukungu hutanda na kutoweka kila baada ya muda mchache, na kwa watu waoga si rahisi kukaa hapo kwa muda mrefu kuangalia chini. Imeelezwa kuwa mzungu aliyejenga kiwanda hicho aitwaye Wysen alifika nchini Tanzania hivi karibuni kujumuika na Watanzania kukumbuka miaka 50 ya ujenzi huo wa Wysen Cableway System. Katika msitu huo kuna milima mingi mikali iliyo katika safu ya milima Usambara, na kwenye moja ya miamba mikubwa ya mawe upo unyayo wa binadamu wa kale kwenye jiwe linalojulikana kama jiwe la Mungu. Wasindikizaji wa watembeleaji wa msitu huo wanadai kuwa simulizi zinaonyesha mtu huyo aliacha alama za unyayo, aliruka kutoka jiwe moja hadi lingine ambalo lipo upande wa pili kiasi cha kama hatua 300. Kutokana na wengi kujiuliza ni wapi mtu huyu alitoka na kuacha alama hiyo, wengi wamekuwa wakiutumia unyayo huo kwa matambiko na shughuli zingine za kishirikina. Kwa sababu hiyo, unyayo huo unaelekea kupoteza uasili wake kutokana na kugongwa gongwa ambako chembechembe za mawe zinazotoka katika unyayo huo huchukuliwa na kwenda kutumika kwa mambo ya imani za kishirikina. Hatua chache kutoka eneo lilipo jiwe kuna pango kubwa ambalo nalo hutumiwa na wenyeji pamoja na wageni kwa ajili ya kufanya matambiko. Ndani ya pango hilo kuna vitu vingi vilivyoachwa baada ya kutumika kwenye matambiko hayo na watu wanaoingia katika pango hilo kutoa sadaka ambazo hazifahamiki zinakwenda, na wanatakiwa kunuia vyovyote vile wanavyotaka. Kubwa ya watu wanaofika hapo kwa ajili ya matambiko ni Wahindi, na hufika wakiwa na wanyama kama mbuzi na kondoo.
ambao huchinjwa na kuachwa humo, wakiamini mizimu huchukua damu na wenyeji huambulia kitoweo. Aidha, katika msitu huo yapo maporomoko ya maji safi yenye mandhari ya kuvutia sana, ambayo kila anayefika na kuona hufarijika kwa anachokiona. Hii ni HMG na huu ni msitu wa Magamba, msitu wenye maajabu lukuki kutokea mkoani Tanga katika mji wa Lushoto. Back to Magamba Movement.